Mwanasheria na makamu wa rais wa 47 na seneta wa miaka mingi wa jimbo la Delaware. Kwa miaka 8 alifanya kazi kwa karibu na Rais Obama. Miaka 4 tangu aondoke ikulu mwaka 2020, anarudi tena kama rais wa 46 wa taifa hilo, kinara kwa demokrasia. Si mwingine bali ni Joseph Robinette Biden Jr. Mimi naitwa Saddam.
The people of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory, a convincing victory, a victory for we the people. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation, 74 million.
Joe Biden alizaliwa mwaka 1942 huko Scranton, Pennsylvania na kukulia New Castle County, ambako Delaware ndiko alikopata elimu yake ya awali ya msingi na sekondari kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Delaware ambako alihitimu shahada ya sanaa katika historia na sanaa ya siasa mwaka 1965. Biden hakuwa mwanafunzi hodari sana shuleni. Alipata daraja C tu katika shahada yake ya kwanza na alihitimu nafasi ya 506 kati ya wanafunzi 688 ambao hao ndio walihitimu pamoja kwa kipindi hicho. Mwaka 1965 alijiunga na chuo cha Syracuse jijini New York na mwaka 1968 alihitimu shahada ya sheria. Mnamo mwaka 1966 alifunga ndoa na Neilia Hunter, ambapo kwa pamoja walipata watoto watatu. Baada ya kumaliza chuo alirudi Delaware na kuwa wakili wa kujitegemea kabla ya kujiunga na siasa kama konsila wa kaunti ya New Castle kutoka mwaka 1970 hadi mwaka 1972. Mwaka 1972 akiwa na umri wa miaka 29 tu alichaguliwa kuwa seneta wa jimbo la Delaware na kufanya kuwa mmoja ya wanaseneta wadogo zaidi kwenye historia ya taifa hilo. Mwezi mmoja baadaye, mke wake na mtoto wao mdogo walifariki kwenye ajali ya gari na watoto wengine wawili walijeruhiwa vibaya, jambo lililopelekea Biden kutaka kuachana kabisa na siasa. Ila watu wake wa karibu walimshauri asifanye hivyo. Ndipo mwaka 1973 aliwania tena kiti cha useneta na alishinda tena na kuendelea kushikilia nafasi yake tena kwa vipindi 6 mpaka mwaka 2009. Na alikuwa seneta aliongoza Delaware kwa muda mrefu zaidi. Mwaka 1977 alifunga ndoa na mwalimu Dr. Jilly Jacob, ambao kwa pamoja wamebahatika kupata mtoto mmoja tu wa kike. Kwa miaka zaidi ya 30 kama seneta, sera zake zilikuwa zikiangazia zaidi mahusiano ya kimataifa, uhalifu na madawa ya kulevya. Mwaka 1988 Biden alijaribu kugombea urais wa Marekani, ila alijiengua baada ya skendo ya kuiba hotuba ya kiongozi mmoja wa Uingereza. Mnamo mwaka 2008, yani miaka 20 baadaye, alijaribu tena kuwania nafasi ya uraisi, ila hakufanikiwa kupita ndani ya chama chake cha Democratic. Chama hicho kilimchagua Senator Barack Obama kupeperusha bendera yao, na Obama alimteua Biden kuwa mgombea mwenza kwenye uchaguzi ambao walimbwaga seneta wa muda mrefu marehemu John McCain. Mwaka 2011, Rais Obama na makamu wake Biden walishinda tena kipindi cha pili na mwisho kilichofikia tamati mwaka 2016 na kukabidhi kijiti kwa Rais Donald Trump. Ndipo mwaka 2016 alitazamiwa kugombea uraisi, ila alikataa kutokana na maombolezo ya kifo cha kijana wake mkubwa aliyefariki mwaka 2015. Alimuunga mkono mgombea wa Democratic Hillary Clinton ambaye alishindwa vibaya kwenye uchaguzi huo. Aprili 2019, Biden alitangaza tena nia yake ya kugombania uraisi kwa mara nyingine na alijitosa kwenye kinyang'anyiro cha ndani ya chama chake cha Democratic, ambapo alipokea upinzani mkubwa kutoka kwa seneta machachari aliyejulikana kwa jina la Bernie Sanders, ila baadaye aliibuka kidedea na kuchaguliwa. Alichaguliwa na chama chake kupeperusha bendera Democratic akiwa pamoja na mgombea mwenza wake mwanamama Kamala Harris dhidi ya rais aliyekuwa madarakani Donald Trump.
Ndipo hapo jana tarehe 7 mwezi wa 11 2020, Joe Biden ametangazwa kushinda katika uchaguzi uliokuwa na upinzani mkubwa nchini Marekani, na ndiyo atakuwa mwanadamu wa 46 kuliongoza taifa hilo kubwa kabisa. Ikumbukwe kuwa Joe Biden anaingia kwenye historia ya kumwondoa rais wa Marekani aliyehudumu kwa kipindi kimoja tu cha miaka 4. Hiyo historia ni zaidi ya miaka 30 iliyopita, haikuwahi kutengenezwa kabisa katika taifa hilo. Hiyo ni historia fupi inayomhusu Rais Joe Biden ambaye kwa sasa atalihudumia taifa la Marekani hadi pale uchaguzi mwingine utakapoitishwa kuendelea kugombania nafasi hiyo. Mimi naitwa Saddam.
I sought this office to restore the soul of America, to rebuild the backbone of this nation, the middle class, and to make America respected around the world again.